David Pkosing kuhusiana na matamshi ya hivi karibuni ya viongozi hao wawili na wafuasi wao. Haya yanajiri wakati maafisa wawili kutoka afisi ya Moroto na Pkosing wametakiwa kuandikisha malalamishi rasmi kwa idara ya upelelezi na jinai eneo la Kapenguria kuhusiana na matamshi hayo katika video ya hivi karibuni na ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Pkosing ambaye alizungumza kwa lugha ya Pokot anadaiwa kudai kuwa Moroto hakuwa akitekeleza majukumu yake vizuri na kuwa ameshindwa kufanya miradi ya maendeleo.
Na sisi tunasema ukweli. Sisi tutaelimisha watu yetu, wale wakaji wa Kapenguria na wale wa Pokot South. Na imefika mahali tunataka tufanye comparison in terms of developmental projects ambazo Moroto amefanya na yale yamefanyika Pokot South. Mimi nataka niombe Mheshimiwa David Pkosing. Mimi ulinitusi mheshimiwa. Mimi sijakutusi hata. Mimi niliongelea TTI, nikaongelea development ya mashule, nikaongelea mabarabara mengi yamejengwa Kapenguria South. Nasikia watu wanabebwa na punda, watu wanabebwa na matipa. Hiyo comparison kidogo imefanya umetuleta kwa DCI. Mimi nataka nimuombe nimwambie Mheshimiwa Professor John Krop Lonyangapuo ni size yako, ni rika yako. Mheshimiwa Samuel Chumel Moroto ni rika yako. Mimi Rajab ni mtu mdogo sana. Lakini mheshimiwa, kama umerudi chini kuja kubishana na sisi watu ya mkono ya Moroto, nataka toka tukwambie come baby come. Karibu. Sisi watu ya mkono tunaona saa kulikuwa na watu ya mkono upande yako na wameshindwa kukusaidia. Sisi watu ya mkono tumesaidia mheshimiwa, maybe umeona ni aibu. Tumesaidia team 5G, umeona saa tumekuja sana. Si atu tumekuja sana, tumekuja kuonyesha watu ile kazi tunafanya.
Haya yakijiri, wakazi wa Ganda Ward katika eneo la Malindi County.